Jina naitwa Gora Abdalla ambaye ni mkuu wa idara ya Research, Consultants and Publications. Na dhumuni la kuandaa hili kongamano la wanataaluma ni kuwawezesha wanataaluma kuleta mrejesho wa nini tafiti walizozifanya, na kikubwa jinsi ambavyo zinaingiliana na dhana nzima ya nchi ya viwanda na biashara. Kwa hiyo tafiti nyingi ambazo zimekuwa zinakuwa presented kwenye kongamano la leo zinalenga kwenye dhana ya viwanda na biashara. Kuna watu wametoa mrejesho kwenye tafiti zao juu ya viwanda, kuna watu wametoa mrejesho kwenye tafiti zao juu ya small businesses, kuna watu wametoa mtazamo wao au tafiti zao juu ya entrepreneurs, na zote hizi dhamira kubwa ni mtazamo wao na kuwajenga vijana katika dhana nzima ya viwanda na biashara. Tufike mahali ambapo kila mwanataaluma anayetoka hapa aachane na ile fikra kwamba akitoka hapa anakwenda anaajiriwa moja kwa moja, bali awe na fikra sasa ya kwamba elimu hii iwe inamuandaa yeye kuweza kujiajiri na kujiajiri kwa maana ya dhana ya viwanda na biashara. Nalo ni kwamba ni kweli kwamba tafiti za nyuma zimekuwa hazitumiki sana, lakini moja ya sababu ni kutokuwa na makongamano kama haya, kwa sababu haya makongamano huwa tunawaalika na wanafunzi wetu wahudhurie kwenye makongamano ili wajue nini ambacho kinaendelea nje ya masomo ambayo wanayasoma, na kwamba haya masomo yana mchango gani wao katika dhana nzima ya maisha yao ya baadaye, badala ya mfumo wa zamani wa kwamba anasoma akimaliza anarudi nyumbani anakaa, hajui application ya kile alichokisoma. Kwa hiyo wanataaluma wanachokifanya sasa hivi ni kutransform mawazo ya wanafunzi kutoka kwenye kile ambacho wanakiangalia tu kwenye makaratasi na application ya kile ambacho wanakisoma katika maisha yao ya baada ya kutoka kwenye masomo yao.
Dr. Anicet Mpanju, ni mkuu wa kitengo cha ubora Tanzania Institute of Accountants. Kitengo changu tunajihusisha kuhakikisha kwamba elimu tunayotoa kwa wanafunzi wetu inawaandaa kujiajiri wenyewe, sio kuajiriwa na serikali au kwenye taasisi za binafsi, wajiandae wao wenyewe. Kwa hiyo tunatilia zaidi ujasiriamali pamoja na elimu nyingine ambayo ni competence based. Na tumeandaa hii convocation katika kuwajengea uwezo wa wanafunzi waweze kufanya tafiti na kuandika. Kwa hiyo unaona wako wengi hapa wanaangalia kinachoendelea ni katika kujifunza. Hii ni mojawapo ya darasa la kujifunza kwenye masuala ya utafiti na uandishi. Wanafunzi wetu wengi wameajiriwa kwenye taasisi za serikali, serikali kuu, serikali za mitaa na mashirika ya umma. Lakini wengine wamejijengea uwezo wa kujiajiri. Hapa nilipo bado naendelea kufanya utafiti SIDO. Miongoni mwa wanafunzi wetu nakutana nao wameanzisha biashara zao ndogo ndogo, na unaona kabisa wana wito, wanaitikia wito wa kujiajiri wenyewe. Ndio maana tunaboresha mitaala yetu kutoka siku hadi siku, isiwe nadharia bali ni elimu kwa vitendo.
Kwa majina naitwa Luciana Steven Hembe, ndo kaimu afisa mtendaji mkuu wa TIA. Utafiti huu sasa umekuwa ni wa nne kufanyika katika TIA, lakini kadri siku zinavyoenda mambo yanazidi kuboreka. Na kama chuo cha elimu ya juu lazima tufanye utafiti. Hili ni jambo, ni eneo muhimu sana katika malengo yetu ya mojawapo ya taasisi. Kwa hiyo lazima tufanye utafiti. Na utafiti huu tunaofanya, kwanza kabisa hizi pepa ambazo walimu wanaandika zinawasaidia katika kupanda vyeo vyao.
Kwa majina naitwa Emmanuel Bandali Ngailo, ni mwanafunzi wa chuo cha Tanzania Institute of Accountants TIA, chuo cha uhasibu cha TIA. Nipo katika campus ya Mbeya, ni mwanafunzi ninayechukua bachelor ya accountants, lakini pia ni rais wa serikali ya wanafunzi ya mwaka wa masomo 2018-2019 katika campus ya Mbeya. Kwa upande wa session inayoendelea ndani hapa, ina impact kubwa sana kwa sisi wanafunzi kwa sababu first tunafundishwa ni jinsi gani unaweza kukusanya data, kwamba unaweza kufanya research ambayo itakuwa ina tija katika shughuli zako, kwa sababu notion kubwa ambayo wanafunzi tunakuwa tunaondoka nayo ni kwamba ukitoka chuo unatakiwa upate ajira, lakini kwa jinsi tunavyofundishwa, ina maana tunafundishwa jinsi gani ya kuweza kukusanya taarifa ili hata tuondokane na system ya kuajiriwa, tujaze notion ya kuweza kujiajiri, kwa sababu kama presenter aliyotoka amezungumzia hadi masuala ya viwanda vidogo vidogo kwenye masuala ya SIDO.
Kwamba kuna uwezekano mtu ukajiajiri wewe kama wewe as individual au ukaajiri na watu wako, lakini yani ukawa wewe ndo owner wa business yako. Ile inakuwa ina impact na inaongeza pia katika pato la taifa, lakini pia inakuwa ni nafasi kubwa kwa sisi kama wanafunzi kuweza kuwa part ya maendeleo ya taifa letu.
Kwa majina ninaitwa Furahini Steven Kambei, ni mwanafunzi hapa katika chuo cha Taasisi ya Uhasibu Tanzania, yani TIA, tawi la Mbeya. Pia ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi kama waziri wa elimu, lakini pia katika kitengo nachosomea ni Bachelor in Procurement and Logistics Management mwaka wa tatu, yani shahada ya manunuzi na ugavi mwaka wa tatu. Mimi nimejifunza mbali na kwamba mimi ni mwanafunzi nikihitimu hapa kuna fikra za kuajiriwa ndani yangu, lakini nafikiri yani imeni inspire kwamba natakiwa nifanye utafiti wa kitu ambacho kinakuwa kinasumbua jamii, na after all nipate ufumbuzi na niweze kusaidia jamii. Kwa mfano Rais wetu Magufuli kwa title ambayo anayo kwa habari ya uendeshaji wa nchi kwa maana ya viwanda na vitu kama hivyo, na mimi nataka nitoe mchango kwa ajili ya kusupport yale maono ya nchi ili tuweze kukua kiuchumi na kwa maendeleo, na tufikie ile tija na tufikie ile title, zile notion ambazo anazo yeye kwa ajili ya kuinua nchi yetu. Kwa hiyo utafiti kwa ujumla unasaidia sana, na mimi kama mwanafunzi natamani, nataka niwe na mchango katika nchi yangu katika kuboresha maendeleo